Yeah, welcome back again to DNTV. Kenyans, as you approach 2027 general election, politics is getting more and more worse, my people. Kwa nini nasema more worse, my people? Goonism imekuwa yani ni kama ni wao wana rule hii nchi, my people. As you all know, CS of Security, that is Kipchumba Murkomen, aliweza kuclaim that Rigathi Gachagua ni wao wanaenda na magoons, ni yeye anatuma goons, my people, in order aweze kugain the sympathy votes, my people. And so Kenyans, yesterday, as we all know, kulikuwa na this Linda Mwananchi rally pale upande wa Kisii, my people. And so goons were captured by camera, my people, wakipiga gari za maleader of Linda Mwananchi, na polisi wako hapo, na police officers hakuna kitu, hakuna action wana take, my people. Instead they were just supervising, wako tu hapo hivyo wanaangalia angalia nini nini, my people. Hawezi uliza, si kama wakati wa maandamano tunaona the peaceful Gen Z wanaenda maandamano, nao police officers wakati peaceful Gen Z wanaandamana, my people, ni wao wakati wanakuja na marisasi, ati wanakuja na matear gas. Lakini jana Kenyans, kulikuwa na this rally of Linda Mwananchi, lakini no single police officers were captured at yo wakiuliza au magoons wasiweze kurushia Linda Mwananchi people mawe, my people. Before you continue, let's check this video in order nisiambue ati yo ni story zangu nasema, au sio? Yeah.
Obe omonto okure gaki, egari eria yagwerire omonto omanyete, egari eria yagwerire omonto, egari eria yagwerire omonto manya, egari eria yagwerire omonto yaani moino aria gaki, egari eria yagwerire omonto moino aria gaki, egari eria yagwerire omonto, egari eria yagwerire omonto moino aria gaki.
Yeah, and so Kipchumba Murkomen amekuwa akiinsist sana eti yo Rigathi Gachagua ni anatuma magoons, eti yo Rigathi Gachagua ni anatuma police officers waweze kupiga wananchi, my people. Lakini I have one question, Kenyans, eh? Rigathi Gachagua si eti ako kwa serikali. Rigathi Gachagua ni raia wa kawaida, my people. Anawezaje tuma police officers na police officers wanaruliwa na government, my people? Now police officers, they were not arrested. Kipchumba Murkomen ana shida akisema goonism, goonism, tutamaliza goonism, my people. Tumeweza kuona mavisanga mingi hadi si mara moja ama si mara ya pili, my people, ama hadi si mara ya tatu, my people. Magoons wakidistract the opposition meeting, magoons wakileta vurugu pale Nairobi City, my people, lakini Kipchumba Murkomen hawezi chukua hatua yeyote, my people. The other day tuliweza kusikia the senator of Vihiga County was allegedly attacked by goons pale Kisumu, lakini Kipchumba Murkomen after ameitwa pale Senate ameulizwa what about of all magoons wenye waliweza kuattack Osotsi. Kipchumba Murkomen, my people, aliweza kusema ati magoons waliweza kuflee out of the country, my people. Lakini Kenyans, ukipublish any post pale hivyo X, ukicriticize the government, unakujiwa hadi kama umejificha Uganda ama umejificha Tanzania, my people. We don't have a country here, Kenyans. And so yesterday Rigathi Gachagua aliweza kureply, aliweza kusend a message to Kipchumba Murkomen after Kipchumba Murkomen claimed that ati yo ataweza kufunga Rigathi Gachagua jela asiweze kuvote in 2027, my people. Before you continue, subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below. Let's check this video of Rigathi Gachagua tusikie vile alikuwa anasema, because Kenyans, politics is getting more and more worse, my people. Na tukikataa kujichunga, my people, tutachoma hii nchi yetu. Lakini wanasiasa na ambao ni wa UDA hawashtuki kwa sababu kazi yao tu wanataka vurugu ianze, waanze kusema ati ni Rigathi Gachagua, in order Rigathi Gachagua aweze kuchukiwa na Wakenya. Lakini saa hii Wakenya tuko wajanja, au sio? Let's check this video of Rigathi Gachagua, tupatane next time, watu wangu.
Last week hii mgomo ilikuweko ya Gen Z 25th. Na mimi nataka nishukuru watu wetu for listening to me. I am so happy. I am a very proud leader that I lead a good people who are obedient and who listen to their leader. Watu walinitafuta, watu ya polisi, watu wa nyumba yetu, wakaniambia ile vita imepangwa na Ruto na Murkomen ni ya kuua watoto hapa mlimani na Nairobi, ni ya kuvamia mali yetu yote na kuvunja vunja supermarket, maduka, petrol station, mpaka Githunguri Dairy ilikuwa ivamiwe. They wanted to bring down our means of production as a people. Ndio Wakikuyu, wa Meru, wa Embu washtuke, wanitafute, waniambie, "Riggy G, mtoto wetu, a good soldier lives to fight another day. This man is too ferocious for us. He will destroy our community. Please hold your horses. Wacha tu hii mtu arudi miaka 5 kuliko atumalize, tutakuwa na nafasi ya kurekebisha mbele." That was the plan. Na ndio naona hiyo waziri akinitukana because I foiled the plan. Niliharibu ile mpango walikuwa wamepanga. Ndio huyu ananitukana kusema hati ataniweka kwa cell. Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake? Sasa mimi nauliza, mimi nimelala kwa cell mara ngapi? Unajua hii watoto ya Ruto bado lala kwa cell hata siku moja. Wanafikiria tukutisha kiongozi kama mimi na cell ni kitu ya maana. Sasa mimi nauliza, cell ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli? Si ni ya mawe? Si iko stima? Si iko choo? Si iko ulinzi? Pahali mimi nilizaliwa hapa, pahali naitwa Herega, nyumba ya nyasi. Tulikuwa tunalala hapo na kondoo. Hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, chakula ya kukula hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa cell ni hoteli, si hoteli? So what is the problem? What is the problem? Hiyo ni mambo kidogo sana. Na wewe kijana ya Ruto ujue, mimi niliwekwa cell siku 4 nikitetea Ruto, yule amekupatia kazi. Na mimi sikumwacha, nilikaa ngumu. You should know who I am. Mimi ni mtoto ya Mau Mau. Nilifungwa 4 days hapo Gigiri police station kwa sababu ya kutetea William Ruto. Na sikumwacha, so you should know. Hata ukinifunga, hata ukiniweka cell, hata ukinifanya nini, msimamo wangu huwezi badilika. Kwanza ujue wakati hiyo nilikuwa natetea Ruto na si mtoto wetu. Saa hii mimi natetea watoto yangu. Ndio niko mkali zaidi. Yeah. If nilikuwa nawekwa cell nikitetea Ruto mtu ya huko mbali, saa hii mimi natetea my own people, my blood, my people. You think you can move me because of that? Hata ukiweka mimi cell, hii watu milioni 8 utafanya nini na hawa? Si ndio hata watapiga kura na fujo? Mimi hata ukinifungia si ni kura moja peke yake. So wewe wacha. Na unajua ni hasira ya vile walikuwa wamepanga, nikasambaratisha. Na mimi nataka nishukuru wa Kenya. When Rigathi Gachagua called on the people of Kenya not to go to the road and stay at home, they obeyed me. I want to say thank you, thank you, thank you, thank you. Lazima kwa hii vita ya hii Ruto tujipange vizuri. Sisi hatuwezi pigana na yeye kwa barabara. Sisi tutapigana na yeye kwa kura. Si ndio? Si tuko na kura? Vita yetu na William Ruto, we will sort it out on the ballot.